Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Mtazamaji wa Boss TV, bado tupo katika maonyesho ya 47 ya wafanyabiashara na leo tupo katika banda la Mamlaka ya Usimamizi wa Bima TIRA. Mbele yangu ni meneja wa kanda kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Bima TIRA. Tutamsikiliza ambapo atakuwa na mengi ya kutuelezea katika maonyesho haya ya 47. TIRA nini hasa wametuletea, lakini fursa zipi mawakala wa bima ambazo wanazipata kupitia TIRA. Ungana nami, mimi ni Hadia Hamisi.
Kwa jina naitwa Frank Fredi Shangali, ni meneja mamlaka ya usimamizi wa bima Tanzania kanda ya Mashariki. Tuko kwenye maonyesho ya 47 yaliyoandaliwa na Mamlaka ya Biashara Tanzania TanTrade. Tumejikusanya hapa mwaka huu 2023 na makampuni takriban 33, lakini pia kuna watoa huduma kama mabenki ambao tumewapa leseni za kutoa huduma za bima na wenyewe wameshiriki na sisi pamoja kwenye maonyesho haya ya Sabasaba. Nia ni kutaka kuwaonyesha wananchi namna ambao wanaweza wakapata huduma na makampuni ambayo yanahudumia wananchi kuhusu masuala ya bima. Mbali na kuja nao tu, lakini sisi kama mamlaka ya usimamizi wa bima, wajibu wetu wa msingi ni kusajili na kuandikisha watoa huduma za bima wakiwemo makampuni ambayo nimeyataja, mabenki, mawakala pamoja na madalali ambao wanatoa huduma za bima. Mbali na usajili tunatoa usajili, mbali na shughuli za usajili tunazifanya mwaka huu hapa Sabasaba kama unavyoona kwenye screen yetu, tunatoa digital license ambayo tunaifanya kwa kupitia mfumo wetu unaitwa ORS, Online Registration System, ambao mwananchi anaweza akapata leseni ya uwakala wake au udalali, mimi ni mshauri wa bima au mkadiria hasara au mchunguzi wa biashara za bima au majanga yanayotokana na bima, ili aweze kupata kipato kwenye kujiendesha biashara yake. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi mbalimbali waje Sabasaba wajipatie usajili wa makampuni yao ikiwa ni madalali na kategori ambazo nimezisema. Lakini jambo la pili pia sisi kama mamlaka ya usimamizi wa bima tumekuja kusikiliza malalamiko ya wananchi ambayo wanayo kuhusu masuala mbalimbali ya bima, ikiwa ni pamoja na uelewa kuhusu namna ya kufaili malalamiko yao na kudai madai yao kwenye makampuni ya bima na kuwaeleza nyaraka ambazo zinazohitajika wakati wa kufaili madai yao kwa kampuni la bima. Mbali na hayo, tuna jukumu la msingi pia la kutoa elimu kwa wananchi, ambao mwaka huu tumesema tujaribu kuendelea kutoa elimu kwa wananchi, hasa kwa mfano watumiaji wa vyombo vya moto hususan abiria, ambao tunawaambia wajue kwamba tiketi wanayoikata kwenye gari inakuwa imekingwa na kampuni la bima. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa makampuni na wamiliki wa vyombo vya moto wahakikishe kwamba wanakatia vyombo vyao bima, kwa sababu ni takwa la kisheria kuhakikisha kwamba mwananchi anayetumia chombo cha usafiri anakingwa pale ambapo anapokata, anapoingia kwenye chombo. Ambao gharama ambayo tumesema kwa mabasi ambayo yanaenda mikoani ni shilingi 30,000, unakuta abiria amekuwa amekingwa kwa mwaka mzima. Kwa hiyo anapotokea ajali, yule abiria ambaye ametumia kile chombo anahakikisha kwamba tunahakikisha kwamba anakuwa amekingwa. Kwa hiyo ni rai yangu tu kama elimu kwa wananchi wajue kwamba tiketi wanazopewa wazitunze, wanapopanda chombo cha moto wahakikishe kwamba wanadai tiketi, kwa sababu ndio vielelezo vya msingi ambavyo vitasaidia pale ambapo panatokea ajali waweze kupata haki zao, hususan haki za madai. Kwa hiyo ni hayo machache ambayo tumesema sisi kama mamlaka ya usimamizi wa bima tumekuja mwaka huu kivingine sana Sabasaba. Ukifika banda la Sabasaba, mamlaka ya usimamizi wa bima Tanzania, kwanza utakutana na watendakazi nadhifu, watakupokea kwa bashasha, kwa upendo, kuhakikisha kwamba wanakuhudumia kadri unavyohitaji. Kwa hiyo nitoe fursa tu ndugu waandishi kwamba wananchi wote wanakaribishwa Sabasaba. Ukiwa na malalamiko kuhusu bima, ukiwa unahitaji kujua bima za maisha zinapatikanaje, zina faida gani, njoo Sabasaba, tutakuelimisha vizuri kuhusu bima za maisha. Lakini wale ambao wana shida kujua kwamba watapata wapi bima za afya, tuna makampuni yanayotoa bima za afya ambayo tuko nayo hapa Sabasaba, tunawakaribisha kwa ajili ya kupata huduma za afya. Mbali na huduma za afya, lakini tunazo bima nyingine za bima za mali, bima za biashara, bima za kusafiri, ambazo makampuni yote ambayo yako Tanzania yote tumeyakusanyisha kwenye kijiji cha bima kuhakikisha kwamba wanatoa huduma kwa wananchi na kusikiliza na kuwaelimisha wananchi Kinagaubaga kuhusu masuala mbalimbali ya bima, ili waone yale matunda ya bima na faida za bima ambazo zinasaidia kulinda uchumi wako, kulinda mali, lakini pia kukuongezea thamani. Kwa mfano sasa hivi mtu anasema hawezi kukopesheka bima kama hana bima ya maisha. Kwa hiyo uje uelewe kwanza sasa hivi bima ya maisha unao wakati wewe unanufaika nayo vipi. Kwa hiyo uje hapa tutakuelimisha na kuweza kuona namna gani ambavyo unaweza kuzipata huduma za bima nchini.
Mwamko kwa wamiliki wa vyombo vya usafiri, lakini pia wamiliki wa nyumba, mahoteli ukoje katika swala zima la ukataji wa bima kwa ajili ya vifaa vyao?
Kiukweli kwa takwimu sasa kwa bima za vyombo vya moto wamiliki wanatekeleza kwa sababu ni takwa la kisheria. Kwa hiyo tunawasisitiza tu watekeleze sheria bila shuruti. Kwa wale ambao bado ambao wanaonekana wanasuasua kwenye kutekeleza hiyo sheria kukatia vyombo vyao vya moto bima. Lakini kwa wamiliki wa nyumba bado mwitikio sio mzuri sana ambao wa kuridhisha. Lakini tunataka tuwasihi tu kwamba unalinda nyumba yako ambao umeikopea labda milioni 100, unakuja kuikinga kwa labda kwa shilingi 177,000 kwa mwaka mzima. Ikitokea janga la moto utalipwa milioni 100 kuliko kama ulikuwa umekopa alafu nyumba imeungua utaanza kurudi tena kwenye square meter 1 au 0, wakati ungeweza kuendelea pale ukitumia bidhaa za bima. Kwa hiyo niwaambie tu wananchi, kwa milioni 100 unapata nyumba yako yenye thamani ya milioni 100, unakata kwa shilingi 177,000 tu unapata thamani, unaikinga nyumba yako kwa thamani ya milioni 100. Kwa hiyo niwaombe wananchi pande zote za Tanzania waje, bima za nyumba sio za gharama. Tunachohitaji tu ni kwamba waje, tutawaelewesha, lakini gharama ni kuanzia 177,000 au shilingi 88,500 kwa thamani ya nyumba yenye milioni 50. Kwa hiyo utakuja utasema thamani yako ya nyumba ni shilingi ngapi, ili unapopata janga kampuni la bima liwajibike kufanyaje, kulipa. Kwa hiyo ni wasihi wananchi kwamba waendelee kuhamasika kukata bima za nyumba zao kwa ajili ya kulinda mali zile na kuepusha watu kuwa kwenye misongo na stress pale ambapo janga limetokea.
TIRA ndio baba wa mawakala wote wa bima. Je, pamoja na kuwakusanya makampuni zaidi ya 33 hapa katika village, kuna siku maalum ambayo mmeitenga kwa ajili ya Watanzania ambao yupo nyumbani lakini bado hajafika, lakini kama kutakuwa kuna siku aweze kujua nini hasa ambacho atakuja kujifunza?
Mimi niseme tu kwamba sisi tunasema sisi ndio baba wa bima Tanzania, kwa sababu sisi ndio tunasimamia tasnia kwa ujumla, ikiwa watoa huduma wote wa bima na walaji wa bima, sisi ndio baba lao wa kuwalinda na kuhakikisha kwamba wanatoa huduma katika misingi ya sheria na mikataba ya bima kama inavyosema. Niseme tu kwamba tarehe 6 tutakuwa na siku yetu hapa kwenye banda letu la bima. Ni wakaribishi wa Tanzania wote waje, ziko program mbalimbali, mojawapo ni namna ya kutoa zawadi, utoaji wa elimu, lakini tutakuwa na media mbalimbali ambazo zitakuwa zinarusha vipindi live hapa. Waje kibanda la Sabasaba ili waweze kushiriki na kupata elimu mbalimbali kuhusu masuala mbalimbali ya bima. Sio lazima una malalamiko tu, lakini tunakukaribisha ili tukupe elimu mbalimbali na uone mambo mbalimbali ambayo tumejiandaa nayo tarehe 6. Msiache kufika. Mnaweza mkafika siku yote, lakini tarehe 6 tuna jambo letu sisi hapa kama Mamlaka ya Usimamizi wa Bima na wadau wetu. Tunataka tuwaelimishe wananchi kwa njia tofauti tofauti.
Ni ipi kauli mbiu ya mamlaka ya usimamizi wa bima TIRA kwa mwaka huu maonyesho ya 47 ya Sabasaba?
Sisi tunatembea kwenye kauli yetu ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bima kwamba TIRA kwa soko salama la bima. Lakini kwa kauli mbiu ya maonyesho haya ya 2023 inasema Tanzania ni mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Niwahakikishie tu kwamba wawekezaji nchi nzima kwamba ni kweli Tanzania ni sehemu sahihi ya uwekezaji, kwa sababu sekta ya bima iko imara kuhakikisha kwamba inalinda biashara, lakini mifumo ya uwekezaji kwenye nchi yetu, serikali ya awamu ya 6 na sisi kama Mamlaka ya Usimamizi wa Bima na viongozi wetu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bima tumedhamiria kuhakikisha kwamba tunawasaidia wawekezaji kuhakikisha kwamba wanapata mazingira mazuri na wezeshi ya kulinda mitaji yao, lakini pia kuhakikisha kwamba wanapata faida kwenye soko letu.
Mimi nikushukuru kwa muda wako.
Nakushukuru sana na nakutakia mchana mwema, na nyie karibuni sana ndugu waandishi kwenye banda letu, muendelee kusema ambayo tunataka wananchi wayajue, kwa sababu bima kina hakika kila mtu anaweza kukata, ila ni uelewa haujafika kwa maeneo ya watu. Kwa mfano tunazungumzia habari ya bima za maisha. Leo mimi nikiwa na tatizo labda la figo, Natakiwa nikapandikizwe figo labda India, nahitaji milioni 40. Lakini kwa kutumia bima unaweza ukawa na michango midogo midogo, likitokea tatizo kama hilo hautahitaji kuomba msaada kwa ndugu, jamaa na marafiki, ambao ndugu na majamaa na marafiki hawaaminiki wakati mwingine. Hebu jiishi kwa kujiamini kwa kutumia tasnia ya bima, kujikinga na bima, kuhakikisha kwamba unakata bima yako ya maisha, ili unapopata janga sasa, wale ambao watakao kuchangia 200,000, wao unahitaji milioni 30 wa kuchangia 200,000, utakuja kwenye bima utapata milioni 30 yako yote bila wasiwasi. Hautaishi kwa kumtegemea mtu, ndugu wala nani, utaishi kwa kujiamini kwa sababu unajua bima inakukinga na unaweza ukapata gharama ambazo wewe kimsingi ungekuwa unataka kuzilipa keshi usingeweza kuzilipa, lakini kupitia mfumo wa bima unaweza ukapata huduma hizo.
Mtazamaji wa Boss TV, kama ambavyo umesikia, tarehe 6 mwezi huu wa 7 kutakuwa kuna siku maalum ya kutoa elimu pamoja na kupokea malalamiko. Unasubiri nini? Fika katika banda la TIRA uweze kupata mambo mbalimbali yanayohusiana na swala zima la bima. Bima ni salama kwa afya yako, lakini pia unaweza kukinga nyumba yako kama unavyosikia kwamba gharama ya afya unaweza kuiona kubwa pale ambapo utapata tatizo, lakini ukikata bima inakuwa ni rahisi kwako. Asante, hadi wakati mwingine. Mimi ni Hadia Hamisi wa Boss TV.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.